Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kuangalia kisomo cha wafku, kwa sababu tulikuwa tunadili na wafku wa muthalithu, tukawa tumeangalia visomo vyake, tukaangalia ni aya, tukaangalia pia na majina ya Mungu. Sasa leo tuangalie kuhusu huu wakfu wenyewe unakuwa una buruji gani? Kabla ya hapo kuna vitu nilikuwa nataka nitolee ufafanuzi, kwa sababu unapokuwa unatumia namba kubwa, kwa mfano utakuja kufanya, kwa sababu nimeshafundisha video zilizopita. Mfano Ayat Kursi idadi yake ni 13,685. Hii hapa, hii ndio idadi ya Ayat Kursi ya Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hii hapa. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza wafku wa Ayat Kursi, maana yake ukitengeneza vyumba vitatu, piga mahesabu yako, utajikutana kila chumba kina namba isiyopungua kuanzia 4,000. No. Yaani ukutana vyumba vyote vinaanzia 4,000 vyote. Sasa je, katika hiyo 4,000, yani arwahil uluwiyya, ukishatoa haba 51 hapo. Hapa nikisema nitoe, let's say hapa nimechukua hapa ninatoa 51. Hapo napata ni 6054. Haya, hiyo 4,000 unafanyaje? Unaiandikaje? Ndio point yangu iko hapo. Hii 4,000 hii. Sasa ngoja nitoe ufafanuzi. Tunza hii namba hii hapa. Ukitaka kutengeneza wafku wa Ayat Kursi basi unatumia hii namba hii. Hii ndio Ayat Kursi 13,685. Hii Ayat Kursi ina maneno 50, alafu pia ina majina ya Mwenyezi Mungu matano. Ni Allahu Al-Hayyu Qayyum Al-Aliyyul Azim. Hayo majina matano. Kwa hiyo unapotaka kutengeneza wafku watu wa muthalithu au murabiu au mukhamisi, vyovyote vile, tumia namba hii hapa 13,685. Hiyo nimekupa kama ulikuwa huna. Haya, kitu kingine tunaendelea. Nataka nikueleze kitu kimoja. Kwa mfano nikichukua 12,000 au 12,000, hii hapa tunaiandikaje kwa herufi? Yaani unatakiwa uone utofauti wake. Unajua watu wengi wanaandika ile, wanachukua zile arwah al-uluwiyya na sufuria, wanaandika kila kitu, lakini kumbe wanakuwa wanakosea. Baadaye wanaanza kulalamika, oh, unajua mimi nikitengeneza mara hazikubali, hazijibu, si nini. Kumbe mwenyewe unakuja kuandika vitu ambavyo sio vyenyewe. Ndio nataka nionyeshe utofauti hapa ili usije ukafanya haya makosa tena. Haya, hii hapa nasoma kama 12,000. Kwa lugha nyingine naweza kaandika ni 12 mara ngapi? Mara 1,000 hivi. Kwa hiyo mimi kwenye herufi nitachukua ile 12 kama kawaida na 1,000 peke yake. Haya, 12. 10 yenyewe ni ye, 2 ni b, alafu 1,000 hii hapa ni ghaini. Kwa hiyo hapo inasoma ni 12,000. Umeona? Angalia namba hii hapa. Hii hapa ni 1,012. Sasa unaona utofauti hapa. Hii hapa ni 1,000. 1,000 ni hii hapa. Hii hapa 10 ni ye. Alafu hii hapa 2 ni b. Inakuwa ni 1,012. Huku juu ni 12,000. Bora utofauti wake hapa. Ukiangalia hapa huku kuna ye, alafu kuna b, alafu kuna ghaini.
Huku chini kuna ghaini, kuna ye, kuna be. Herufi ni zile zile, yaani huku juu na chini herufi ni tatu. Huku juu herufi ni tatu na huku ni herufi tatu, lakini namba ni tofauti. Ndo hapo mjue namna ya kutofautisha. 1012 naandika ni 1000 hivi 12, lakini hii hapa inasomeka kama 12,000, ndo tofauti yake hiyo. Kwa hiyo manamba maelfu yakiwa ni mengi huwa tunatumia mfumo huu. Yaani fute niandike mfano mwingine hapa. Nikitaka kuandika milioni mbili, milioni mbili hii ni sasa kuandika 2 mara 1000 mara 1000. Naweka tu mfano tu ili uweze kupata mwanga tu. Tunaanza na 2 ambayo ni b. Hii hapa 1000 ni aghaini na hii hapa 1000 aghaini. Hii ndio milioni 2. Haya, ngoja niende kwenye 200,000, labda 100,000. Chukue 100,000. Ya 100,000 ni 100,000 Yani 100, yani 100,000, 100,000. Tunazidisha mara 1000, yani 100,000. Yani 100 hii hapa mara 1000 ndio 100,000. Kwa hiyo hapa mimi nitachukua hii 100 ambayo ni kafu, alafu hii 1000 ni aghaini, hii ndio 100,000. Kwa hiyo tuje tumalize sasa ule mfano wetu. Ukikuta kuna 4557, hii hapa utaandika kama ifuatavyo. Hii hapa ni 4,000, 4 ni dali, elfu aghaini, alafu hii 500 hii hapa ya tano ya kwanza 500 inakuwa ni fe, alafu hii hapa 50 ni nuni, alafu hii 7 ndo ze. Kwa hiyo hii hapa inasomeka kama 4,000, yani 4,557. Unaona, ndo tunaisoma namna hiyo. Baada ya kumaliza ufafanuzi huu, sasa tuingie kuangalia buruji ya wafku. Kwa kawaida ule wafku wetu ule, kama mnakumbuka vizuri, kama haujawahi kuona huo wafku kuangalia hii video, inabidi urudi uangalie, ipo video yake ipo hapa. Tuliwekaga 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Sasa ukijumlisha hesabu ya mstari mmoja huu hapa, hii hesabu ndio inaitwa wafku. Wafku ni hesabu ya mstari mmoja, ambapo tukijumlisha hapa tunapata ni 66. 66 ndio namba ile tuliyotumia kupigia mahesabu ya jina la Allah pale. Sasa 66 kiburuji tunagawia 12. Hapa taingia mara 5, 5 mara 12 ni 60. Kitoa napata 6. Kwa hiyo jibu letu ni 6. Sasa katika ule mpangilio wa buruji kuanzia Hamalu, Thauru, Jauzaa, Surtani, Asadi ndio tunakuja kupangilia hapa, lakini huku tumepata ni ngapi? Ni 6. Kwa hiyo tutaenda kuangalia nyota ya 6 ile ambayo ndio itakuwa buruji ya so specific ya wafku huo hapa. Haya. Kwa hiyo ya kwanza tutakuwa tuna Hamali, ya pili Thauru, ya tatu Jauzaa, ya nne Surtani, Ya tano asadi. Ya sita ni sumbula, sumbula au wanaita adhra. Hii tuiweke juu hii namba. Hii ya saba ni mizani, mizani. Afu ya nane ni akrabu, akrab. Afu ya tisa ni qaus, mshale, qaus. Afu ya 10 jadi, mbuzi. Afu ya 11 dalu, ndoo. Afu ya 12 ndio huti, samaki. Sasa mimi nachofanya hapa naangalia, nibadilisha rangi kidogo, samahani. Sisi tuko hapa hapa kwenye namba 6, kwa sababu tulipogawanya tulipata namba 6. Kwa hiyo namba 6 hiyo hapo, kwanza tunatakiwa tujue namba 6 ni udongo, umeona? Sababu tunaweza kuhesabu moto, udongo, hewa au pepo, afu maji. Moto tena udongo. Kwa hiyo hii hapa kwanza inakuwa ni udongo, udongo, alafu inakuwa ni sumbula au wanaita nini? Mashuke. Wanaita mashuke. Sasa hii mashuke hii hapa ndo vitabu vinakuja kuandika. Kwa mfano ule wafuku ule wa muthalithu ambao niliofanya niliopiga pale mahesabu nimeitoa kuonyesha muda si mrefu hapo. Ukikuta umeandikwa kwenye kitabu, watakuandikia hivi: taktubu hadha talasim wal qamaru fi buruji sumbula, yani uandike huu wafku wakati mwezi ukiwa katika buruji ya nini? Buruji ya sumbula, hii hapa ya mashuke hii hapa, ndo watakuandikia hivyo. Sasa sisi mimi nimeshakufikisha mpaka hapa, lakini huyu hapa sumbula, huyu hapa ni udongo. Kwa hiyo kama unataka kufanya jambo lako, inabidi hii hapa itaenda kwenye udongo. Kuna mawili, inaweza ikawa kwenye udongo au ikawa maji. Kama ni kutibu, maana yake itakuwa ni kunywa, kwa sababu udongo na maji ni marafiki. Kwa hiyo naandika hapa vizuri. Unajua udongo na maji wanasaidiana kwa kawaida. Kwa mfano ukiwa katika bahari, bahari maana yake maji yanakuwa juu, sawa? Maji yanakuwa juu, alafu udongo unakuwa chini huko, umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba yale maji, yaani ule udongo unakuwa mfanyaje, umeyabeba yale maji, yani unayasupport. Ndio maana ya kusaidiana, umeona? Anasema kwamba maji rafiki yake ni udongo, lakini ukienda kwenye kisima unakuta kwamba udongo uko juu, lakini maji yako ndani ya udongo, umeona? Kwa hiyo pia udongo unaweza ukahifadhi maji au maji yanaweza yakahifadhi udongo. Yaani maji ndio yanakuwa juu katika ziwa, mto, nini na nini, yanakuwa juu, alafu then ardhi inakuwa chini. Au maji yanaweza yakawa yako chini, alafu huku udongo ukawa mkavu, mtu anatembea ardhini vizuri tu. Ehe, lakini huku chini kunakuwa kuna maji. Ndio maana mtu akichimba kisima huku chini anakutana na maji. Kwa hiyo hivi vitu viwili, kwa mfano torasimu, kama unataka kufanya labda mahaba, unaweza ukatumia labda kuweka katika kuzika, unaona, unatumia katika kuzika hapa, au kama ni mtu labda unaweza ukamtumia labda ukamwekea kwenye chakula akanywa, kwenye maji, yote inafanya kazi kwa sababu udongo na maji hizi zinafanya kazi pamoja. Sasa mimi nachotaka kukueleza ni kwamba ukiachilia mbali haya hapa tunaelekeza hapa, maana hapa mwingine anaweza kauliza, je, naenda kufanya kazi hiyo saa ngapi?
Inategemea na jambo lako. Kama ni jambo baya, basi unatakiwa utafute masaa mabaya, na kama jambo lako ni zuri, basi unatafuta muda ambao ni mzuri, ndio unaenda kufanya kazi yako hiyo. Ila mimi nitaenda kwenye next level kidogo. Kama kitabu kinaweza kukwambia iktubu hadha twalasimu wal kamaru fi buruji sumbula, maana yake unatakiwa uwe na knowledge ya nini, uwe na uelewa kuhusu nini manazili. Na faida ya manazili ni kwamba mambo yanakuwa sio ya kubahatisha. Maana kwa mambo sio ya kubahatisha, ni ya papa. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wako interested, nitatafuta tu watu wachache. Kwa hapa nitakuwa mimi nimekufikisha katika elimu ya wafku. Ingawa kuna wafku zingine, kuna wafku kwa murabiu, kuna musadisu, kuna muthaminu, kuna mutasiu, muashiru na kuendelea kama utahitaji kuendelea, umeona. Lakini kitu kingine ambacho nitakiwa nikuelezea hapa, ngoja nifute hapa, kwa niandike kwanza muthalithu, kitu ambacho natakiwa kuzingatia. Muthalithu, murabiu, mukhamisu, musadisu, alafu musabiu, alafu muthaminu. Aha, wewe nikuandikia hapa uangalie vizuri. Nitaendelea kuandika hapo kwa chini hapo. Hii ni Zohali, Mushtara, Marikhi, Shamsi, afu Zuhura, huyo Atwaridi. Iko hivi, nafasi haitoshi hapo, kwa hiyo nashindwa nitamalizia 1 2 3 4 5 6, bado moja tu ya saba, ambayo hii hapa mutasio inakuwa ni kamari. Mutasio ni kamari, huku tumeishia kwenye mukhamisu afu atwaridi, manake mutasio baada ya atwaridi inakuja kamari. Kamari ndio itakuwa ya mwisho. Kwa hiyo itakuwa 1 2 3 4 5 6 7, inakuwa saba. Kwa hiyo ninachotaka kueleza ni kwamba unaona hii hapa huku kwenye muthalithu. Muthalithu kwa kawaida ni Zohari, yani ndo asili yake, isipokuwa ukimtumia labda ukitengeneza muthalithu halafu ukatumia kwa mahaba itafanya kazi, kwa sababu hata Zohari pia anafanya kazi nzuri. Lakini asili yake ni Zohari. Kwa hiyo kama mtu labda ulikuwa unafanya labda kazi za mahaba, kwa ushauri wangu ni vizuri ukaenda na hii hapa musabi ambayo ndo Zuhura hapa. Kwa kazi zingine ambazo pia ni mbaya mbaya, hii hapa Marihi ambayo ni mukhamisu, hii hapa. Kwa hiyo mukhamisu ni Marihi, hii hapa musabi ni Zuhura. Mimi napenda kutumia Zuhura hii hapa kwa sababu ndo asili yake haswa, kuliko kutumia muthalithu. Ingawa muthalithu na nani hii tu unatumia kama kawaida, wala haina shida, ila asili yake ndo hiyo. Niko hivyo. Kwa hiyo hizo ndo ziko hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe unaelewa, kwa sababu musabi hii hapa Hautapata shida, ni mbinu zile zile zilizotumia kwa ajili ya kwenye muthalithu. Umeona? Kitu ambacho natakiwa kukizingatia hapa ni kwamba baada ya kukamilisha ule wafuku wetu ule wa muthalithu, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu. Unaambiwa iktubu hadha talasim wal qamaru fi buruji Sumbula, ambapo hapo tunakuwa tunazungumzia kitu kinachoitwa manazili, na manazili yenyewe ni somo kabisa refu kabisa. Kwa hiyo natengeneza grupu la WhatsApp, nataka watu wasiozidi saba, ni wachache tu, wasiozidi saba, ambao tutakuwa tutafundishana, watachangia kidogo. Tutafundishana, tutaanzia kwenye buruji, alafu tutaenda kwenye manazili, alafu baada ya hapo tutapeana vyeti, lakini mazoezi yatakuwa ni ya kutosha. Na ni kwa watu serious. Kama mtu ambaye sio serious ni afadhali asije, nisije nikamtoa, kwa sababu maswali lazima ufanye. Hii unapewa cheti ukiwa tayari umequalify, sio tunapeana cheti tu kwa sababu ukae nacho. Unakuwa unapewa cheti lakini unajua kabisa kuna jambo fulani nimelifanya. Kwa hiyo ngoja nionyeshe kwa uchache silabasi tutakayotumia. Hii ndio silabasi ambayo tutakayotumia. Kwa hivi ngoja ni zoom kidogo hapo, angalia, sogeze namba huko pembeni. Hii hapa. Cha kwanza tutaanza kuangalia buruji, tutaangalia ufafanuzi wa buruji na namna ya kupiga mahesabu kupata hizo buruji ya mtu. Na buruji zote tutazichambua 12 na tutaangalia na tabia zake 4. Alafu tutatoa mazoezi pia. Umeona? Alafu tutaangalia tabia za matendo katika kila buruji. Kwa mfano huyu labda huwa ni mkorofi mkorofi, huyu huwa ni mpole. Huyu huwa ni anapenda kuchekesha, kuongea sana, huyu mkimya, huyu yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tutakao kuangalia hiyo. Alafu kuna alama za buruji. Hizi alama, kila buruji na alama yake, na ni kama vile watu wanavyowasiliana. Yaani ni mtu akipiga shikeli vile hapa anakuambia hii hapa amesimama humra, huyu jaudala. Sasa wewe unajuaje kama huyu jaudala? Manake ule mchoro ule umeuona ukauelewa. Kwa hiyo na buruji pia zina michoro yake. Kwa hiyo tutakuwa tunapitia ile michoro ili nikiandika hivyo wewe unajua kabisa hii ni hamalu. Kwa hiyo ndo vipo hivyo. Hii ni michoro ambayo inatumika duniani kote. Mtu akiandika hivyo naelewa kabisa huyu hapa anamaanisha Shams. Akichora hivyo najua huyu anamaanisha kamari. Vitu kama hivyo. Kwa tutaangalia hizo alama 12, alafu tutaangalia maana ya buruji kama mji. Hapa ndio tutakapofahamu kwamba buruji moja ina mahusiano gani na buruji nyingine. Kuna mtu mwingine yani kulingana na buruji yake na buruji ya mke wake, yani inasababisha yeye anakuwa na pesa, opportunities zinakuwa nyingi. Mwingine inasababisha yani labda inakuwa inamtia nuksi. Tutakuja kuangalia kwamba kila buruji ikikaa na hii hapa kunakuwa kuna hivi na hivi na hivi, hii na kwa hivi. Kwa hiyo mahusiano ya buruji moja na buruji zingine zilizobaki yakoje, ndio tutakuja kudiscuss hapa. Kama mji. Halafu kuna namba za bahati katika kila buruji na namba za nuksi za kila buruji. Alafu tutaangalia na sharafu ya mtu kutokana na buruji yake. Huyu sharafu ni yake ni ipi na hubutu yake ni ipi, tutaangalia. Alafu baada ya kumaliza somo la buruji tutaingia kwenye upande wa kaukabu. Kaukabu tutaangalia zile sayari saba, rangi zake na alama zake. Huku tulikuwa tunaangalia buruji, huku ni kaukabu. Maanake nikitaka kuangalia labda Atwaridi ina alama gani, unatakiwa uwe unafahamu. Alafu utabiri ubani wa kila sayari au kaukabu.
Na ubani zake, alafu kutibu kwa kutumia alama za kaukabu, zile alama tukazisoma. Tutafundishana namna ya kuzitumia kwenye matibabu. Alafu kuangalia mimea ya kaukabu, yani kila kaukabu huwa ina aina yake ya mimea. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu hivyo. Ili kama mtu umemcheki labda huyu kaukabu yake labda ni Marihi, unajua nitatumia mmea fulani katika matibabu. Alafu kitu kingine, majini wa kila kaukabu kwa mchana na majini ya kaukabu kwa usiku. Baada ya hapo tutakuwa tumeshamaliza hiyo introduction ya nini ya buruji. Kwa tutaingia sasa katika manazi, ndio tutaangalia maana ya manazi na faida zake. Tutapiga mahesabu kujua manazili ya jua, tutakwenda manazili ya mwezi, tutakwenda mtazamo wa manazili ya kati ya mwezi na jua. Alafu kisha tutakuja kuangalia, je, ni manazili ipi yafaa kutoa kafara. Kuna zingine ambazo hazihitaji kafara, zingine zinahitaji kafara. Tutaelekezana. Alafu ya mwisho kabisa ni utabiri wa matukio ya mwaka kwa kutumia manazili. Yaani kwa mfano mwaka 2026 labda unaangukia labda siku ya Alhamisi kwa mfano. Kwa hiyo tunaichukua ile siku ya Alhamisi alafu tunaangalia manazili, je, buruji ya mwezi iko katika buruji gani? Yaani mwezi uko katika buruji gani? Labda iko labda kwenye surutwani wa kamari, nachukulia mfano labda surutwani wa kamari. Maana yake sisi tutaenda kuangalia surutwani wa kamari ile ni udongo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwamba okay, Alhamisi na udongo, kuna Alhamisi na moto, kuna Alhamisi na, kwa hiyo haya inakuwa ni matokeo tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo tutashare material hapo. Maana yake ikiwa ni siku labda ya Jumatatu labda ndo mwaka mpya umeangukia, tunaangalia je, buruji ya mwezi iko wapi? Yaani mwezi upo katika buruji gani? Labda ni Hamali, kwa hiyo tunajua Hamali ni moto. Kwa hiyo tunajua aha, okay. Kwa hiyo hii Jumatatu na moto, Kamari na moto, Kamari na upepo, Kamari. Kwa hiyo tutaangalia hivyo. Kisha vipitia vyote utakuwa unaelewa kwamba okay, mwaka huu kutatokea 1 2 3, mwaka huu ni 1 2 3, na inakuwa hivyo hivyo, sababu haya mahesabu hayadanganyi. Ukishajua tu kupiga hesabu za manazi vizuri na ukapata siku ambayo ndo mwaka mpya wenyewe tayari, yani umeshamaliza. Unajua tu mwaka mzima huu utakuwa mwaka wa aina gani, utakuwa mwaka wa majanga, mwaka wa neema. Neema hii utajua hapo. Kwa tutakuja kushare hivyo vitu hivyo hapo kwa uchache. Kwa tukimaliza hapo, maana yake tutapeana certificate, vyeti. Shamaliza basi tutakuwa tumeshamaliza kozi. Kwa hiyo hii ndo tutakuja kuinani, ila utachangia hela kidogo kwenye hili group. Sihitaji watu wengi sana, lakini natakiwa watu wachache tu, natakiwa watu wachache. Kwa hiyo mimi mtu yote anataka kuwasiliana na mimi nimweke kwenye group, basi atawasiliana kwa namba yangu hii hapa. Atawasiliana kwa namba yangu hii hapa 0625592018, atanicheki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.